Na muhali gani, natumaini hu salama. Shukrani sana ndugu mtazamaji wa Ngosha TV. Leo katika kipindi chako cha tiba za asili ndio tuliweza kuangalia kipindi kilichopita kuwa tulijifunza kuhusu njia zitakazoweza kukuepusha na huu ugonjwa wa kisukari. Hivyo tukijikumbusha tu kwa haraka haraka, tuliweza kuangalia nafaka za kuweza kuchanganya ili kuweza kutoa uwezekano wa kutokupata malaria za mara kwa mara, pia kuumwa kichwa bila sababu, pia kuchoka bila sababu, pia kupata usingizi usio na sababu. Tukajikumbushia kuwa hizi za nafaka ukizichanganya vizuri ipasavyo utaweza kudhibiti mambo ikiwemo mtama, ulezi, uwele, mahindi, muogo na ngano. Pia tuliweza kujifunza kuangalia kuhusu faida kamili ya mazoezi na ufanyaji wa mazoezi, na pia tuliweza kuangalia ugonjwa wa kusinzia. Tuliweza kuangalia ugonjwa wa kukaribisha uzee mapema. Basi katika mwendelezo sehemu ya pili, ndugu mtazamaji, leo tunaenda kuangalia sehemu ya kula protini. Protini ni muhimu sana kwa mwili wa mwanadamu, kwani mwili huhitaji protini ili kujenga afya. Protini imegawanyika katika makundi makuu mawili, protini A na protini B. Protini A ni protini inayopatikana kwenye mboga ya jamii ya kunde, na protini B ni protini inayopatikana kwenye nyama nyekundu au nyama nyeupe. Hiyo ni protini B. Pia kiafya nashauri kutumia sana protini ya kundi A, kwani protini hiyo haina madhara hata kidogo kwa mwanadamu. Lakini pia mtu amekula protini A kuliko moja, ili mtu atakayekula nyama nyekundu amfikie anatakiwa kula kilo 5. Tafiti zinaonyesha kuwa nyama nyekundu ikitumiwa kwa wingi ni kati ya vyakula ambavyo vinasababisha aina mbalimbali za saratani kama vile ya kinywa, koo, tumbo, utumbo mpana, mapafu na kongosho. Hapa ndipo tunakuja kuona kwamba ongezeko la wagonjwa wa saratani kwa kina mama, hasa saratani ya ziwa, inaongezeka kila siku kwa sababu nyama ukichoma zaidi ya dakika 5 inatengeneza uric acid ambayo inaenda kuzalisha seli za mwili bila mpangilio. Kwa hiyo kwa mwanamke ambaye kazi yake ni kula mishikaki mara kwa mara, yuko kwenye hatari ya kupata saratani ya ziwa. Hivyo basi kwa mlaji wa nyama, hasa nyama choma, asile nyama zaidi ya mara 3 kwa wiki na asile zaidi ya nusu kilo. Vile vile nyama nyekundu ina rehemu kwa wingi ambazo huongeza hatari ya kupata magonjwa ya moyo, shinikizo kubwa la damu, kisukari na kiharusi. Kama unatumia nyama nyekundu, unashauriwa isizidi nusu kilo kwa wiki. Inashauriwa kutumia zaidi nyama nyeupe kwa wingi uwezekano kama kuku, bata mzinga na samaki. Kwanza samaki ina faida sana. Mtumiaji wa samaki kwa wiki mara 2 yuko kwenye zoezi la kujiondolea matatizo ya moyo kwa 52%. Na pia samaki ina omega 3 ambayo ni chakula cha akili. Pia ukila samaki mara 3 kwa wiki unaondoa uwezekano wa kupata kiharusi, na pia samaki ni chakula cha ubongo. Nyama nyekundu ni kama nyama ya ng'ombe, mbuzi, kondoo, nguruwe na sungura. Lakini hapa kuna watu ambao kazi yao ni kula nyama ya kusindikwa. Kwa kweli nyama ya kusindikwa ni hatari sana na ni chanzo cha kupata saratani hata kama unatumia kwa kiasi kidogo. Nyama hizi zinahusishwa na saratani ya kinywa, koo, tezi dume, utumbo mpana na mapafu. Na shauri kuepuka nyama zilizosindikwa. Nyama hizo ni pamoja na zile zilizosindikwa au kuhifadhiwa kwa chumvi, mafuta, kemikali au kukaushwa kwa moshi, mfano sausage, nyama za kopo, hot dog, salamu na bacon. Pia tunaenda kuangalia hapa, inatakiwa ukula kwa kiasi kidogo mafuta na sukari. Ulaji wa mafuta kupita kiasi umekuwa wa kawaida kabisa, lakini ndiyo chanzo kikubwa sasa hivi cha magonjwa kama vile presha, sukari, Ukosefu wa nguvu za kiume. Hapa utaona kuna watu ambao wakienda kununua chipsi na kuwaambia wauzaji chipsi kuwa wamchemshie chipsi zile, ikiwa chipsi ziko kwenye sponge form, ambapo kama unakula chipsi zilizowekwa kwenye mafuta, maana ni muhudhuriaji wa kula mafuta, madhara yake ni makubwa sana. Hivyo basi tupunguze au tutumie mafuta kama alizeti, kwani mtu hupata matatizo ya moyo na pia nguvu za kiume baada ya mafuta kujaa katika mishipa na kusababisha damu kupita kwa kasi kwa kiasi kidogo kabisa. Pia ni vizuri kuwa mwangalifu wa kila kitu tukitumiacho katika maisha yetu ya kila siku, pamoja na kuwa na mambo yote hupangwa na Mwenyezi Mungu. Uvunjaji wa taratibu zilizowekwa ndio hupelekea kwenye hukumu zote. Kwa kweli mafuta ni matamu, ndugu msomaji, kila yanapotumika ipasavyo au naogopa. Mafuta yakiliwa sana hapa tuwe makini kwa hili swala. Mafuta yakiliwa sana husababisha kuzidi kwa mwili. Mwili kuzidi kwa mwili huwa hatupi kinachofaa baada mwili wani hautupi kinachofaa, badala yake kama hakitumiki wakati huo huhifadhiwa kwa baadaye. Ndiyo maana tunapokula vyakula vingi vyenye mafuta mengi hutupelekea kuongeza unene na uzito. Hivyo tatizo la unene huwa ni chanzo cha magonjwa mengi mengi kama vile, kwani eneo kubwa ya damu, yani high blood pressure, hutokana na kuwa na mafuta mengi mwilini ambayo hupelekea mirija ya kusafirishia damu kuwa na mafuta. Hii husababisha njia ya kupitia damu kuwa nyembamba, hivyo kusababisha nguvu ya ziada itumike kusukuma damu hiyo ili isambae mwilini kama inavyotakiwa. Na nguvu hii ya ziada huongeza au kupunguza mapigo ya moyo yanapoongezeka sana hatari hii, na yanapopungua sana ni hatari pia. Hivyo tusinenepe sana. Vile vile matatizo haya huambatana na matatizo mengine ya moyo. Mafuta mengi huleta madhara hasa kwa wagonjwa wa kisukari. Mafuta na sukari huwa ni chanzo kizuri cha nguvu mwilini vinapokuwa pamoja. Kila mmoja wao anataka awe yeye wa kwanza kutoa nguvu mwilini. Kwa wagonjwa wa kisukari, sukari zao zinakuwa ndogo, hushindwa kugombania nafasi na mafuta iwapo yatakuwa ni mengi. Hivyo ni vyema kuwapunguzia wagonjwa wa kisukari mafuta mengi kwenye vyakula. Mafuta mengi kwenye vyakula pia huzuia ufyonzaji wa madini ya calcium mwilini. Na kazi za madini ya calcium ni nyingi sana. Mfano ni kukunja na kunyoosha kwa viungo, mifumo ya ufahamu, uimara wa mifupa na meno na kadhalika. Hivyo basi tusile kupita kiasi, bali tule kidogo tu. Mafuta yanapozidi kwenye vyakula husababisha tumbo kujaa, kwani uyayushaji wa vyakula vyenye mafuta mengi huchukua muda mrefu ukilinganisha na vilivyo na mafuta machache. Vile vile huzuia kutolewa kwa vimeng'enyeo, yani enzymes muhimu za uyeyushaji, na hivyo kuchelewesha kazi ya usagaji. Mara nyingi husababisha kuharisha, ambapo hupoteza maji na virutubisho vingi vingi katika mwili. Hapo sasa mafuta mengi mwilini huweza kusababisha magonjwa ya kibofu, kutengeneza vijiwe kwenye vibofu ambavyo ni hatari kwa afya. Hivyo ni vyema kuyatumia mafuta kama kiungo muhimu katika vyakula, lakini si kama chakula kikuu, na ni bora kutumia mafuta yatokanayo na mimea kama alizeti, pamba, chikichi na kadhalika kuliko yatokanayo na wanyama. Mafuta yatokanayo na wanyama yana cholesterol ambayo ni hatari kwa magonjwa mengi, mfano ya moyo na kibofu. Mwili una uwezo wa kutengeneza cholesterol yake kwa kiwango kinachohitajika. Tunapozidisha ndiyo tunaishia kwenye madhara badala ya faida. Pili, tuweze kuangalia hapa ulaji wa sukari na hasara zake. Ulaji wa sukari na hasara zake. Hiki ningependa kiwe kipindi cha pili, lakini kutokana na muda kidogo, kuna baadhi ya watazamaji hapa wameweza kuniomba niweze kurudia kidogo hapa nyuma, niweze kurudia kidogo hapa nyuma katika ile swala zima la nafaka ambazo zichanganywe pamoja ili kuweza kuweka sawa mmeng'enyo wa chakula. Pia wameweza kuniuliza maswali mengi mengi kuwa ugonjwa wa kusinzia ghafla, kusinzia sinzia. Pia waweza kuniambia kwamba faida za kufanya mazoezi. Mazoezi husaidia vitu vingi sana. Bila kufanya mazoezi inakuwa nao ni shida. Pia kula nafaka kamili. Nafaka kamili, watu wanaweza nafaka kamili nini? Kama nafaka kamili ni kama mahindi ambayo hayajakobolewa, mtama, ulezi na kadhalika. Na asilimia kubwa ya sisi hasa wa Tanzania hatuna desturi ya kula nafaka. Mfano, mtu yuko radhi ale ugali wa sembe miaka yote na asile japo dona mara mbili japo kwa wiki. Matokeo yake tunakula rushiba na sio kula kwa ajili kushiba tu na sio kula kwa ajili ya afya, kwani ugali wa sembe hauna virutubisho. Hii leo unakuta wale wadudu wadogo wanaitwa skania, wale weusi weusi wanakuwa wakiingia katika kiini, kwenye indi, na hivyo wanakula kiini tu, wanaacha ili kapi jingine la juu. Kwa kiingia kwenye gunia anakula kiini na anabakisha ganda ambalo sisi ndio chakula chetu. Kwa hiyo kwa kuwa tumekuwa watumiaji sana wa vyakula ambavyo sio nafaka kamili, matokeo yake tunajikuta tunaugua magonjwa kama ugonjwa wa kusinzia. Ugonjwa wa kusinzia. Leo huyu mtu unamkuta ana umri mdogo tu, lakini ana umri mdogo lakini unamkuta tu akikaa sehemu kama dakika 5 tayari ameshaweza kusinzia, na tunaona kama ni jambo la kawaida tu, kumbe ni virutubisho ambavyo ilitakiwa kuvipata kutoka kwenye nafaka havipati. Kwa hiyo matokeo yake anapata ugonjwa wa kusinzia. Pia tukaona kwamba kuna ugonjwa wa kukaribisha uzee mapema. Leo hii ukiangalia watu ambao hula sana nafaka ambazo sio kamili kama mahindi ambayo hayajakobolewa, watu hawa utakuta kijana wa umri wa miaka 40 naye anaonekana kama mzee kwa sababu mwili wake hauna virutubisho ambavyo vitapendezesha mwili na ngozi yake kwa ujumla. Pia lakini tukaangalia kuwa lakini pia kuna ukosefu wa nafaka kamili. Ukosefu wa nafaka kamili husababisha maumivu ya mwili na kuchoka bila sababu. Mtu amelala anakuambia mimi nimelala lakini nimeamka nimechoka, wakati hata kazi hajafanya au mtu hajafanya mazoezi, kazi au yoyote, lakini anakwambia nimechoka kabisa. Tatizo hii ni ukosefu wa nafaka kamili katika mwili. Na hivyo unga wa dona ni unga usiokobolewa. Aina hii ya unga una faida kadhaa tatu kuu, tatu nazo ni hizi. Tunaweza kuangalia faida kuu ya unga. Mosi, ukisaga mahindi au nafaka zingine bila kukoboa, kwanza unapata unga mwingi kwa kila kilo utakayoweza kusaga. Hivi ifahamike kuwa kukoboa kunapoteza kiasi fulani cha unga. Pili, unga usiokobolewa una kiasi kikubwa cha mafuta. Hapa tuwe makini, unga usiokobolewa una kiasi kikubwa cha mafuta ambao ni protini, madini na vitamini na nyunyizi, yani fibers. Kwa hiyo unaimarisha zaidi lishe ya mlaji. Tukijikumbushia hapo ya awali ambayo tumeweza kupitia sehemu ya tiba ya asili sehemu ya kwanza. Ukiingia Ngosha TV tiba ya asili sehemu ya kwanza utaweza kupata hilo somo ambalo nimeweza kukufundisha. Hivyo hii yote ni katika mwendelezo wa njia zitakazoweza kukuepusha na kisukari. Bado tupo katika mwendelezo wa njia ambazo zitakuepusha na kisukari. Kumbuka hii ni sehemu ya pili. Hii ni sehemu ya pili. Bado tunaendelea. Bado tunaendelea. Tumeangalia kufanya mazoezi, kula nafaka ambayo ni kamili. Pili, tumeangalia kula mboga mboga na matunda. Pia tumeweza kuangalia kula protini.
Hivyo tunaenda kuangalia kula kwa kiasi kidogo mafuta na sukari. Lazima tu balance hapo, kula kiasi kidogo mafuta na sukari. Pia ulaji sahihi wa chakula, na tunaenda kuangalia vyakula hatari vinavyopendwa na watu wengi na aina ya vyakula vinavyojenga afya. Hapo baada ya hapo tukishamaliza hapo, tunaenda sasa hivi kwenye kuangalia vyakula vinavyoongeza kumbukumbu, vyakula ambao vinaongeza kumbukumbu. Pia tunaenda kuangalia ugonjwa wa kisukari. Huo ni njia zitakazoweza kukuepusha na kisukari. Hivyo tunaenda kuangalia kiundani zaidi huu ugonjwa wa kisukari ni vipi. Mambo ni mengi mengi, mambo ni mengi mengi, mtazamaji wa Ngosha TV, ambayo sisi tutaenda kukujuza hapa hapa katika kipindi chako hichi cha tiba ya asili. Tiba ya asili, kwa kweli leo hii mimi nimeamua kabisa kuweza kuweka haya mambo bayana miongoni mwa Watanzania, watu wote ulimwenguni kuweza kujua, maana yake watu wengi wanakuwa wanapata tabu sana kutokana na kutokupata hii elimu. Hii elimu watu wanapokuwa wanaikosa, basi tunakuwa tunaenda tu mambo, tunafanya mambo kienyeji. Hivyo sasa kipindi kijacho tena kuangalia jinsi hizi tumeangalia protini na kula kwa kiasi kidogo mafuta na sukari, kuweza kubalance hivi vitu ili kusudi uweze kubalance na mwili wako na zile symptoms. Hapa sasa tutaenda kuangalia ulaji wa sukari na hasara zake. Kipindi kijacho sehemu ya tatu tutaenda kuangalia ulaji wa sukari na hasara zake. Maana watu wengi hawajui ulaji wa sukari. Sukari ni nini? Sukari ni nini? Na utumiaji wa sukari sio lazima ile sukari iwe nyeupe au kahawa pekee, bali pia hata sukari ya asili inayopatikana kwenye matunda, maziwa, vinywaji baridi, pombe, baadhi ya nafaka na kadhalika. Hizo zote ni aina za sukari ambazo zinazotofautiana na faida zake na madhara yake. Watu hapo wanakuwa kidogo hawajatambua hichi kitu. Kwa hiyo sukari, utumiaji wa sukari isiyo lazima ni ile sukari nyeupe. Sukari nyeupe hiyo ni kahawia, ni sukari nyeupe au sukari ile ya kahawia au brown pekee. Hivyo bali pia hata sukari ya asili inayopatikana kwenye matunda. Watu wanajua labda sukari ya kwenye ya kiwandani, sukari nyeupe au sukari ya brown, eti ni kupunguza tu ulaji wa sukari. No, vipo sukari inapatikana sehemu nyingi nyingi, bali pia hiyo unaweza kuipata katika matunda, maziwa, hivi vinywaji baridi, kama soda nini, pombe na baadhi ya nafaka. Hizo zote ni aina za sukari ambazo zinatofautiana faida zake na madhara yake. Kwa kipindi kijacho Ngosha TV tiba asili sehemu ya tatu tutaenda kuangalia ulaji wa sukari na faida zake. Kumbuka hii ni katika mwendelezo wa njia zitakazoweza kukuepusha na ugonjwa huu wa kisukari. Ugonjwa huu wa kisukari, hizi ni miongoni mwa yale mambo ambayo tunaenda kuangalia. Mambo ni mengi mengi, kwa hiyo ndio maana vipande vyetu vinakuwa vidogo vidogo vya dakika 20 20, angalau dakika 20 uweze kusikiza hatua ya kwanza, sehemu ya kwanza, sehemu ya pili. Ukifuatilia utaweza kupata ile tiba asili kabisa, unakuwa na mimi vyema sambamba. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akaja sehemu ya tatu au ya pili, pasina kuanza sehemu ya kwanza akaanza sehemu ya pili, basi ya nyuma akawa imeweza kumpita. Hivyo cha kufanya wewe subscribe hapo na bonyeza pale kengele, afu ingia Ngosha TV katika YouTube, nenda pale kwenye videos, basi anza kukagua sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano katika mwendelezo huu wa jinsi gani ya kuweza njia za kuweza kukuepusha na huu ugonjwa wa kisukari. Mambo ni mengi mengi sana hapa tutaweza kujifunza, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV. Hivyo basi kuwa nasi ili kuweza kupatia hichi kipindi chako kuweza kukuwezesha wewe kuweza kufahamu hivi vitu ambavyo tulivyo navyo sisi katika akili yetu. Kwa hii hapa ni sehemu ya pili, basi tutaenda kuangalia sehemu ya tatu kuhusu sukari zenyewe na matumizi yake.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.